Yaani ukinizingua mimi nakuangalia na kudelete. Mimi siwezi kwenda kwa Diamond kumwambia Diamond naomba unisaidie. Mimi sio maskini chief. Mimi na miguu na mikono. Umeelewa? Hii janga limetokea na litai. Umeelewa? Toka hapo nikagundua kwamba msanii ni mtu anakuhitaji pale kwenye kuvimba yeye kwenye sehemu ya location.
Anapohitaji mabouncer.
Ehe. Na sisi mabouncer inabidi tushikamane sisi kama sisi, tubebane sisi kama sisi. Hii hata wao watakuwa na discipline. Yaani wasituchukulie poa.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Dada wa kazi namlipa hela kwa mwezi. Mimi sikufichi hata kwenye msiba mke wangu. Umeelewa? Kwenye msiba mke wangu katika wasanii mimi walionichangia hela. Walionitumia hela kwenye msiba mke wangu. Kwa mshikaji mmoja anaitwa Henes. Kama unamsikia kama msikiaga.
Sikiaga hiyo.
Nishafanya hata movie moja inaitwa Speed. Henes. Yule mshikaji kanitumia 100,000. Umeelewa? Alafu kuna huyu dogo. Yule sasa yule sio msanii. Yule mshikaji tu mfanya biashara. Shalo wa Easter. Yule dogo mwenye maduka pale Sinza wapi. Yule dogo yule kaja mpaka kanisani. Siku naaga kaja mpaka kanisani yule dogo Shalo. Umeelewa? Lakini sikuweza kumuona msanii yoyote. Walikuwa na taarifa, wana taarifa. Umeelewa? Mtu mwingine nikimzungumzia kiukaribu zaidi Aba. Umeelewa? Aba alikuwa hajui, lakini alipokuja kujua, sawa? Aba kweli alinipa chochote ambacho alichojaliwa. Umenisoma? Kuna baadhi ya watu wakanifuata, oh, kwa nini sijui Diamond hivi na hivi, nikasema no. Mimi siwezi kwenda kwa Diamond kumwambia Diamond naomba unisaidie. Mimi sio maskini chief. Mimi na miguu na mikono. Umeelewa? Hii janga limetokea na litai. Umeelewa? Toka hapo nikagundua kwamba msanii ni mtu anakuhitaji pale kwenye kuvimba yeye kwenye sehemu ya location.
Anapohitaji mabouncer.
Ehe. Lakini wasanii kumbe wanabebana wasanii kwa wasanii. Na sisi mabouncer inabidi tushikamane sisi kama sisi, tubebane sisi kama sisi. Hii hata wao watakuwa na discipline. Yaani wasituchukulie poa. Lakini nimejikuta mimi nimeendesha msiba kwa kupitia nguvu ya washikaji. Nikisema nguvu ya washikaji, mabouncer wenzangu. Umeelewa? Na wale matajiri ambao nilikuwa nafanya nao kazi, ambayo tajiri sio msanii. Umeelewa? Ni mfanyabiashara tu ambaye ananipa kazi zake anazifanya. Umenisoma? Na maisha yanaendelea. Wale ndio walionisupport mimi. Umeelewa?
Kwa hiyo wasanii walikwepa kwenye msiba wa mke wako.
Sikumuona hata mmoja.
Ndio hivyo walikukwepa?
Siwezi kujua kama walinikwepa kwa sababu pengine wana, lakini hata kama una taarifa, kwa sababu ile kitu ilienda mjini, kwa sababu nakumbuka media hii ndio ilinifanyia interview mara ya mwisho. Umeelewa? Media hii ndio ilinifanyia interview mara ya mwisho, na nakumbuka nilipokea msaada mwingine kutoka Marekani. Sasa kama mtu yuko Marekani aliangalia interview na namba yangu niliitoa pale kwa yoyote, na kuna watu wametoka Marekani, watu wako Marekani wananitumia pesa kutoka Marekani. Umeelewa? Da, jitu pole sana hivi na hivi bana, hatuna kitu wala 200,000 hiyo, jitu hatuna kitu 100,000 hiyo. Umeelewa? 50,000 hiyo. Yaani mtu alitoa kwa kile ambacho, umeelewa? Sasa kusema nataka kuniambia wasanii wa Tanzania wako busy sana majukumu kuliko hata wale kwa Marekani.
Wasanii kibongobongo ambao umefanya nao kazi walikuwa bize na majukumu
Na majukumu. Hawezi kuangalia interview. Wako busy kurekodi mangoma, madude.
Hawajaona kifo cha mke wako.
Wako busy kurekodi madude. Umeelewa? Sasa leo jitu unaanzaje tena kujishongondoa kwa mtu?
Bwana, nimekuja bwana.
Eti kisa wewe ni msanii. Yaani unaweza kuwa ni msanii afu jitu sio msanii afu mimi nikaja nikamiliki mzigo.
Wa maana.
Kwa maana afu nikaja kwako wewe nikakufanya nini? Na nikakumiliki vile vile. Umeelewa? Nikakumiliki. Wewe mwangalie, kwani Fred ni msanii?
Huyu Vunja huyu.
Eh.
Sio msanii.
Sio msanii. Si mshikaji tu ambaye ana maintain biashara zake nini. Mungu kamjalia, kamuunga, kampa riziki.
Msanii yote akienda pale amuita bosi. Bosi vipi bwana?
Fred leo yeye anaitwa boss.
Bosi. Umeelewa? Lakini Fred angekuwa kwamba hana zile rasilimali zake, msanii angeenda kuita bosi pale? Hakuna. Kwa sababu mimi binafsi mimi siwezi kufanya kazi na msanii. Umeelewa? Ndio maana nimepita na wasanii wengi ambao wote yani kwamba tayari kwamba jitu mimi nafanya kitu kwa sababu ya familia yangu. Mimi sifanyi kitu kwa sababu ya fashion. Umeelewa? Lakini msanii yupo kwa ajili ya kutengeneza impact. Aonekane yuko juu. Aonekane na yeye yupo kwenye mfumo wa wasanii. Ndio maana unakuta sometimes asilimia kubwa wasanii wengi mwisho wa siku wanafeli
sababu ya kuvimba.
Kuvimba. Kwa sababu sasa wewe umepewa show, umelipwa na Clouds pengine milioni 3. Unataka uingie kwenye stage una bouncer 10. Sawa? Kila bouncer mmoja ndio hapo sasa unampa 30,000. Kumbe ulikuwa unaweza kuvimba tu mwenyewe ukaingia tu pale ukapiga show ya kufa mtu. Umeelewa? Lakini sasa kuonekana umeingia na bouncer wengi hivi na hivi. Umeelewa?
Ni mabouncer kama 10 wanakuhendo, wanakulinda wewe peke yako.
Umeelewa? Hizo geji tuachie watu, waachie kina Harmonize, kina Diamond, tayari wameshajiweza. Yaani bajeti zao, management zao, sawa? Tayari bajeti ishawekwa ipo.
Hebu sasa tuzungumzie hili swala. Bila shaka unaona kabisa Diamondplatnumz ana mabouncer kama 6 hivi. Ukaribu wako wewe na wale mabouncer wa Diamondplatnumz ukoje?
Unajua wale mabouncer bwana, mmoja wapo ni wengine ni waoga wa maisha. Yaani ni woga wa maisha. Kuna wengine wako pale wanajua kabisa tukiwa karibu na jitu. Umeelewa? Pengine Onesimo ata simu haitaita. Kwamba kumbe huyu mshikaji na jitu hivi na hivi.
Kuna vitu wanaongea hawa.
Au kuna vitu wanaongea au pengine wanapeana vitu pengine hivi na hivi. Simu hazita ita. Umeelewa?
Kwa hiyo
Hapa hapo narudi pale pale. Hata kwenye msiba wangu. Ile list ile ya bouncers wale niliofanya nao kazi kwa Diamond, katika bouncer wale 10 ambao tunapambana huku huku Mbeya, Mwanza, Kigoma, sijui ni miaka 10 wapi tunateseka wote kwenye matreni mle huku huku wote, au sio? Mpaka nakuja natoka pale. Siku nilimwona bouncer huyu
wa Diamond.
Huyu. Yaani yule dogo yuko yani yuko peke yake sana. Mimi ndio maana nikiwa na kazi hivi, mimi nampigia simu yule dogo. Beka vipi, anaitwa Beka. Beka vipi mwanangu? Uko wapi? Bwana na 1 2 3. Ah, mwanangu jitu leo bwana. Da, mwanangu nina kazi sehemu au na kazi basi poa, haina noma. Umeelewa? Hasa fikiria siku ya msiba wangu bouncer umetoka Mbagala, Gongo la Mboto, Temeke, umeelewa? Lakini kuna baadhi ya bouncer wa Diamond wanakaa hapa Kinondoni hapa. Kuna mmoja anakaa hapo Mabibo. Umeelewa? Kuna mwingine yuko hapo Kimara.
Yule wa Ubungo mweupe yule.
Sikumuona hata mmoja. Yaani sikumuona hata mmoja. Lakini walikuja Maniga Park hapa kutoka, umeelewa? Yaani kuna wale ambao wengine walishindwa kuja nyumbani, lakini walikuja kanisani siku ya kuaga.
Sawa. Hebu tumalizie hapo. Umejifunza nini sasa baada ya mke wako kufariki na mabouncer wakakutenga kabisa, hawajaonekana kwenye msiba wa mke wako?
Hawakunitenga.
Kuna wengine walikuja lakini
Nilikaa nao hivi mwanzo mwisho mpaka namaliza shughuli. Na bado kuna wengine wanazidi kunipigia simu. Jitu vipi mwanangu? Vipi familia inaendaje? Vipi hawakusumbui watoto pengine kumkumbuka mama yao hivi na hivi, au sio? Mimi naongea nao fresh, naambia da wanangu wako poa. Umeelewa? Moja hapo niseme mabouncer wa Element wale wote wale. Hakuna hata huyu asiokanyaga.
Okay.
Umeelewa?
Wale ndio walionyesha ushirikiano.
Mabouncer wengine wa wengine siwezi kuwalaumu, hawakuweza kufanya nini? Kufika. Lakini niliona mchango wao kwenye group. Kwa sababu kwenye magrupu yetu mtu akitoa si unamuona. Umeelewa? Kwamba fulani jina lake hili, fulani fulani fulani, majina yote yako pale. Kwa hiyo najua kabisa hapa fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Alafu ni wanangu hawa, fulani hayupo, fulani hayupo. Alafu hata si bwana da mwanangu hali ilikuwa siko poa, lakini pole mshikaji wangu, sikuionaga. Umeelewa?
Sasa jitu mimi sipo kwa sasa, mimi jitu niko hivi, siishi wa kisasa.
Yaani haulipizi kisasi.
Yaani ukinizingua mimi nakuangalia na kudelete. Na kutupa kama ule, afu nikikukuta hivi nakupa hai kama kawaida. Mwanangu inakuaje? Fresh fresh. Kwa sababu ni maisha tu. Yaani kesho jitu, kesho kutwa wewe. Alafu ikikutokea alafu nakuta jitu nimetimba pale. Kama unaweza, kama umekufa wewe amka nifukuze. Kama hujafa amekufa ndugu yako nitimue. Alafu mimi nakuja.
Hivi ngoja kwanza. Kwa nini mtu akifanya kazi na Diamond Platnumz lazima avimbe? Anafanya kazi na Harmonize lazima avimbe. Shida huwa ni nini?
So naona umefika duniani. So naona umefika duniani. Yaani kwamba unaona amefika duniani.
Nafanya kazi na Mondi mimi basi navimba tu.
Sasa uvimbaji wake mwisho wa siku unaishia ku nini? Mwisho wa siku unajikuta unavimba tu kwa nini maslahi queen. Wewe unavimba kwa maslahi queen, madansa nani nani, madansa wenyewe siku hizi wanajiheshimu. Yaani hao madada ambao wanashindwa kujielewa kwamba kuona pengine kuna Diamond anakuambia ah, jamani wewe baby nakupenda. Umeelewa? Basi naye ana bounce anavimba hivi. Mimi niko no. Yaani kuna sekta wewe unaingia wewe, yani wewe uonekane hata robo. Alafu jitu la kale anaingia.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia, umemwona bouncer Jitu la Kale. Ni moja bouncer ambaye anafanya kazi vizuri kabisa na watu mahiri kabisa, matajiri mbalimbali kutoka Tanzania, lakini pia bouncer Jitu la Kale anafanya kazi na wanamuziki wengi sana.
Alikuwa anafanya nao kazi, sio anafanya kazi. Yaani alikuwa anafanya nao kazi. Yaani mimi sasa hivi na watu. Sawa? Yaani mimi na watu wangu sasa hivi. Yaani najua kabisa huyo akinipigia simu. Umeelewa, kama mtu kama Henes yule mshikaji. Mimi hata akinipigia simu hata saa 8. Jitu uko wapi?
Naamka.
Mimi naenda afu simwambie kwa bwana nataka 50,000. Mimi nafanya tu kazi yake. Ila kama akiniambia njoo na wenzako watatu, nitamwambia bwana sikiliza. Hawa watu watatu naowaleta, kila mmoja hapa anataka kiasi fulani.
Unamwambia mapema kabisa.
Hey, mimi simwambii nipe kiasi fulani kwa sababu najua tayari ni mtu ambaye anayapenda, ameweza kunisupport mimi kwenye matatizo yangu. Mtu kama yule dogo yule Shalo, mimi dogo yule Shalo mimi hata akinipigia simu, umeelewa? Jitwe, hebu twenzetu sehemu fulani mwanangu. Mimi sasa nikaondoka na yule kama mshikaji. Alafu sasa namwambia kwa sababu naweza nikamwambia simuombe hata 100. Ile akiingiza fika bwana, chukua 10,000 na yangu imepita hiyo.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.